Aina ya nne ya mke ndani ya ndoa, mke wa kiofisi, office wife. Ni mke anayejali ajira yake na familia yake, anaona sio kitu cha kwanza kama ajira yake. Muda mwingi hutumia udhuru wa ajira yake kama ndiyo sababu ya kutokuwa karibu na mumewe. Anaweza kukaa mbali na mumewe zaidi ya miezi 3 bila kurejea kwa mumewe, akidai kuwa yuko bize na kazi au ajira yake. Wanawake kama hawa mara nyingi huishi mikoa tofauti na waume zao kikazi, aidha iwe ualimu, udaktari, uongozi serikalini na kadhalika. Na huwa hana mpango wa mume kuhamia anakofanyia kazi zake, akiamini hataweza kufanya kazi zake vizuri. Hamheshimu mume kwa sababu hamtegemei mume wake, bali anajali ajira, maana ndiyo anapata pesa ya kujikimu. Mke huyu anaweza kuamka alfajiri na kujiandaa kwenda kazini bila kuandaa chai ya mumewe wala lolote. Mchana yeye hula hotelini, usiku anaweza kurejea saa 4 usiku. Akiulizwa lolote, jibu ni moja tu, nilikuwa kazini mume wangu. Wakati mwingine hutumia mwanya wa kazi kwenda kwa michepuko, hasa wale wanaofanya kazi zenye shifti za usiku. Mume atasema nini? Na ni kweli anajua kazini kuna ratiba za kwenda usiku. Ama kweli kuoa mke kama huyu ni kuvaa kiatu kinachokuzidi size. Hapa mke kama kazini ni mkurugenzi, wafanyakazi wa kiume wanamtii, basi hujikuta hata ndani ya ndoa yake anamtuma mumewe. Ameshazoea madaraka, hana kauli za unyenyekevu kwa mumewe, kana kwamba mume hautaki basi acha. Kama ni mkuu wa shule basi nyumbani anaondoka bila kufanya chochote. Akifika shuleni anatuma wanafunzi, aidha wasichana wawili au watatu, wakampikie chai mumewe. Aise, wanaume tutafute pesa. Kwa mke kama huyu bila kuwa na uwezo ni sawa na utaki kujaza maji pipa kwa soksi. Kitendo hiki kinachochea wanawake wenye ajira kukimbiwa na wanaume walio wengi. Mume kwake si wa muhimu sana, maana ana uwezo wa kujitegemea mwenyewe kwa sababu ana mshahara. Mara nyingi walio wengi huishia kutumika kwa tamaa za mabosi wao kazini, au kubebeshwa mimba kabisa, na huwadanganya waume zao kuwa ni watoto wao. Aise, Mungu anawaona. Wazazi wao huwasomesha ili waje kuwa msaada kwa waume zao. Wao huanzisha ajenda yao ya kujitawala wenyewe kwa sababu wana mishahara mikubwa. Kwa sababu hiyo basi imekuwa vigumu mwanamke mwenye kazi yake kuwa na uhakika wa kuheshimishwa kwa kuolewa, wanaume wakihofia utesi wa aina hii walionayo. Huishia kuzaa watoto, kila mtoto na baba yake. Wanaume wanahitaji mke anayejishughulisha, lakini si kwa kiwango hiki cha utovu wa nidhamu. Hata mke huyu akiolewa, akishaona hawezi kuvumilia, hujisemea moyoni, mbona pesa ninayo, acha nikajilelee mwanangu mwenyewe. Anaachana na mumewe. Hawa ndio wanawake wenye ujasiri wa kudai taraka mahakamani. Hapa wanaume huona bora kuoa mke aliyeishia darasa la 7 au kidato cha 4 kuliko kuzitafuta hizi shida, au kama si hivyo huwaoa wanawake wa aina hii, ila huwazuilia vyeti vyao ili wasifanye kazi kwenye ajira zao, kuepushia mbali hizi dhihaka na kiburi cha mafanikio kwa mkewe. Hautaki kuacha kazi, kaa usiolewe. Na hayo ndio huwa majibu ya mwisho kwa wanaume wanaohofia maisha kama haya. Mke kama huyu huwa ni mzuri wa uso, ni mrembo, wanajiona wameshafika. Hata mahari zao hujipangia wenyewe. Wakati mwingine huenda mbali sana na kumtaja Mungu tu bila kushiriki ibada. Siku za ibada yeye ndio anaenda location, bichi, mbugani kubarizi huko siku nzima, kupiga picha na kufurahi na marafiki. Mwanaume wa mke huyu cha moto atakiona, maana hata watoto hujua Kiingereza kabla ya Kiswahili, huvaa suti hata kabla ya kuweza kusimama. Baba anaamka asubuhi, anakuta mtoto anaingia kwenye gari kwenda kuanza masomo huko high school. Yaani kwa sababu mume si mwenye kipato, basi mke anafanya anavyotaka. Hebu niishie hapa, nisijegusa maisha ya watu wakalia bure. Ila mwanamke wa kiofisi aisee, shikamoo hapo ulipo. Wanaume wanakuogopa kama ukoma, kwa Kiswahili kingine haujafundwa hata tone. Yaani mwanamke huyu university, Facebook na Instagram ndiyo shule ya maisha yake ya ndoa. Ataponaje? Mara nyingi wana Kiswahili kimoja tu, haya ni maisha yangu, it's out of your business, do your own things. Yaani wanaona kila wanachokifanya wao wako sawa, kwa sababu maisha yao na gharama za kuishi kwao huna tone katika mchango wao. Da, next time. Namba 5. Vipi, tumesha kupata au tuendelee mpaka namba 10? Usisahau kushare kwa wenzako ili na wao wazipate. Ili kuendelea kupata miendelezo, subscribe YouTube channel yangu Ezekia Mtia Moyo. Kila laheri, bye bye.